Idadi ya walioangamia kwenye mkasa wa moto uliotokea hapo jana kwenye soko la Gikomba imeongezeka hadi 16. Hii ni baada ya mtoto aliyekuwa akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta kufariki.
Maafisa wa ujasusi walizuru soko hili ili kuanzisha uchunguzi utakaobaini chanzo cha moto huo.
Investigations are still ongoing. As I've mentioned, the DCIO is still on the site, collecting evidence to analyze and give us possible cause of the fire.
Soko la Gikomba ni mojawapo ya soko kubwa zaidi katika jiji la Nairobi na mikasa ya moto hutokea mara kwa mara, suala linalosababisha uvumi kwamba huenda kuna watu wanaochoma soko hilo. Soko hili ni maarufu sana kwa uuzaji wa nguo za mitumba, viatu na hata vyakula, na kuna maeneo ya kuuzia mbao ambayo yameharibiwa na moto huo kupita kiasi, na inaarifiwa huenda moto huo ulitoka katika maeneo hayo. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Moturi.